Wananchi Dar es Salaam Young Africans wanahitimisha hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa ushindi wa goli 1-0. Idadi na jumla ya magoli waliyopata dhidi ya TP Englebert Mazembe inafika jumla ya magoli 4-1. Walishinda magoli 3 Dar es Salaam, Lubumbashi wameshinda goli 1-0, goli la kwake Farid Musa Maliki. Wananchi wanamfumua TP Mazembe nje ndani. Wanaongoza kundi kwa wakati wakifikisha jumla ya alama 13. Anayesubiriwa ni US Monastir ambao wanakwenda kucheza dhidi ya Real Bamako. Kama watashinda idadi zaidi ya magoli 3 basi wataongoza kundi, lakini wakishindwa kufanya hivyo basi wananchi watamaliza wakiwa kileleni mwa msimamo. Niko na wananchi hapa, tuambie namna ambavyo wameitazama mechi, lakini wanaiona wapi Yanga Afrika ya kwao. Bana, vipi?
Fresh bla.
Mambo mazuri? Unaitwa nani mwanangu?
Kama kawaida. Naitwa Alex Dikas.
Bana Alex, kwa uzi wako tunaonekana wewe ni mwananchi. Tuambie mechi umeionaje?
Sana sana. Mechi nzuri kama ulivyoangalia blaza, wamekosekana wachezaji kadhaa lakini timu inacheza vizuri, inazuia vizuri.
Mechi.
Umeona? Kwa hiyo tutegemee makubwa zaidi.
Kuna wakati kama mlikuwa hamuelewi hivi mechi ilivyokuwa inazidi kuendelea. Ni nani mlikuwa mnaona kama mambo yalikuwa hayapo sawa ndani ya uwanja?
Hamna, ni mechi tu. Mechi inatokea, sometimes wapinzani wanashambulia sana. Inabidi mtulie, muangalie mfanyeje ili muweze kucheza. Umeona mwenyewe mabadiliko yaliyofanyika Farid Musa, tumepata bao, tunamshukuru Mungu.
Lakini mechi kama ilikuwa ngumu hivi dakika za kipindi cha kwanza, lakini pia mwanzoni mwanzoni mwa kipindi cha pili. Hamuoni ugumu kule mnakozidi kwenda?
Ah no, kwa Yanga hii, hii Yanga hii blaza, nusu finali mpaka finali.
We.
Amini tena.
Yaani kwamba unachukulia hao walioko huko ni mchekea sana ama
Hamna, Yanga yenyewe inacheza vizuri. Wewe mwenyewe unaangalia sasa hivi Yanga inacheza vizuri, kila sehemu inacheza vizuri. Wote unayemweka unatoa chuma unaweka chuma.
unatoa chuma na chuma. Leo katikati kama mlizidiwa hivi mpaka alivyoingia Farid Musa.
Ya brother.
Umejisikiaje kumuona Farid Musa leo amewekwa katikati na amefanya vizuri?
Najisikia vizuri. Unajua uzuri zaidi wa wachezaji wa Yanga wote unayemwingiza anapambania na namba yake.
Kwa hiyo haijalishi umemweka wapi.
Ya. Haijalishi au hayupo, lakini wengine wamefanya kazi yao. Ya.
Sasa Juma Shabani amekaa nje, Jobu amesimama vizuri.
Kama kawaida mwenyewe umeangalia anacheza vizuri, huku nani Baka anacheza vizuri. Yaani sasa hivi Yanga tunasema nguvu moja.
Na muda mrefu hamjatetema bwana.
Ah, hiyo ni inatokea tu pepo, si unajua?
Kwa hiyo
Ya, lakini tunamwamini Mayele, tunamwamini.
hamna wasiwasi naye. Watu wanasema kama anazidi kushuka hivi.
Hatuna wasiwasi na hata pressure. Hamna blaza, hamna. Huyo ndio top scorer wa Tanzania mwenyewe unaelewa. Ya.
Kwa hiyo nyie hamna wasiwasi naye.
Hatuna pressure hata kidogo.
Mnagundua tu kwamba kuna muda utafika mambo yatakuwa mazuri. Sasa kule kwenye robo finali kule kuna yoyote ambaye mnatamani aje?
Kama kawaida.
Hamna mtu mna kisasi naye?
Ah, hamna, wote atakayekuja sisi tunapiga tu blaza.
Hamna wasiwasi yote yule.
Hatuna pressure.